Rais William Ruto ametoa changamoto kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kumkabili moja kwa moja iwapo ana malalamishi kuhusu serikali yake badala ya kujihusisha katika vitendo vya kuhatarisha nchi.
Rais wakati huo huo anataka polisi kuchukua hatua kali dhidi ya mtu yeyote atakayevunja sheria bila kujali tabaka lake katika jamii.
Tusaidie wakulima wetu.
Siku ya pili ya ziara yake katika eneo la Gusii, na Rais William Ruto ameendelea na ajenda yake ya maendeleo katika eneo hilo, huku akizindua barabara ya Gamba Gikongi kabla ya kuungana na viongozi wengine kwenye hafla ya utoaji shukrani ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Rais na naibu wake Rigathi Gachagua walitumia fursa hiyo kurai jamii ya Bagusi kujiunga na serikali. Kaunti ya Kisii na Nyamira ziligawa kura kwa takriban nusu nusu kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu uliopita. Na siku ya pili mfululizo, Rais William Ruto amemkosoa kiongozi wa upinzani kwa kuandaa maandamano ya kupinga serikali.
Wewe, mimi nilikunyorosha asubuhi na mapema. Saa hizi hutaki kuniface. Wewe umeenda kusumbua mama mboga, umeenda kusumbua makanga, umeenda kusumbua wananchi wa kawaida. Wewe unaulizana nini na wananchi wa kawaida? Tafadhali, we want to respect everybody, lakini mambo ya fujo na maandamano na kupiganisha watu na kuharibu mali ni mambo ambayo hayakubaliki katika society yeyote.
Rais ametoa changamoto kwa Raila kumkabili moja kwa moja na kuelekezea ghadhabu zake kwa serikali badala ya kuandaa maandamano yanayolenga kuharibu mali ya kibinafsi na kuhatarisha maisha ya wananchi.
Si kama ako na maneno aulizana na mimi, si mimi ndio nilishindana na yeye? Sasa amepelekea fujo mama mboga, amepelekea fujo makanga, amepelekea fujo wananchi wa kawaida. Yeye ako na madharau. Wacha madharau bwana, wacha kudharau wananchi wadogo. Kama uko na maneno wewe menyana na mimi.
Kufuatia tuhuma za kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutokana na mipango ya kukabili maandamano yake na kuyataja kuwa fujo, naibu wa rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah wanasema jukumu lao kubwa sasa ni kuhakikisha kwamba Raila ameondolewa katika ulingo wa kisiasa.
And I have heard what the church leaders have been asking us, that you sit and negotiate. And I want to subscribe to what Senator Richard Onyonka has said. Do not sit to negotiate with leaders about positions of leadership.
Lakini sisi hatuwezi kukubali kuketi chini na mhalifu ambaye anaharibu mali ya Wakenya. Wewe bwana Kitendawili, kama umeogopa kukutana na huyu rais Jumatatu, hapana haribu mali ya Wakenya. Si ukuje kwangu mtoto ya Maumau unikuta pale.
Kwenye ziara yake ya siku ya pili katika eneo hilo, Rais William Ruto amezindua barabara na miradi ya maendeleo ya mabilioni ya pesa. Kiongozi wa nchi pia atakuwa kesho katika eneo la Kuria kabla ya kukamilisha ziara hiyo ya siku 3. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.